Nimefurahi sana nilipokuwa napitia risala ikataja kwamba timu hii lengo kubwa ni kutaka kujishughulisha na kilimo cha alizeti. Na nyinyi wenyewe kama mnavyojua, mimi ni mtoto wa mkulima, mtoto wa mkulima oye!
Oh.
Mkimwona daktari anafanya kazi vizuri, maana yake daktari huyo anayesababisha afanye kazi vizuri ni mtoto wa mkulima, kwani mkulima bila kulima, huyo daktari akishindwa kula hawezi kupata nguvu za kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo wanaposema kilimo ni uti wa mgongo, ni kweli, kwa sababu hata timu yetu isingepata chakula ikale ikashiba, basi isingeweza kushiriki michezo. Ndugu zangu, niseme tu jambo hili ambalo mmeliona kwamba linaweza kuwa msaada kwa timu yenu kuinua uchumi wa timu, mmefikiria vizuri sana, wapongezeni sana. Lakini niseme wilaya yetu ya Rorya tuna afisa kilimo wa wilaya, tuna afisa kilimo wa kata na tuna afisa kilimo wa vijiji. Kwa hiyo kwa misingi hiyo niipongeze serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu imejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunaposema kilimo ni uti wa mgongo, kumbe basi kiweze kusimamiwa na kuratibiwa vizuri, kiwe ni kilimo chenye tija. Lakini si hilo tu, Mama Samia ameweza kufanya kazi nzuri kuwezesha Wizara ya Kilimo na afisa vilimo wote kupata vifaa bora vinavyoweza kusaidia kupima udongo ili wakulima hawa waweze kulima mazao kwenye udongo unaoridhisha na udongo unaofaa uliopimwa kitaalamu kwa ajili ya kuhakikisha tunapata au mavuno ambayo ni mavuno yenye kuleta tija kwa wakulima. Ndugu zangu, zungumza na wazazi pamoja na walezi mlioko hapa na pamoja na watoto walioketi mahali hapa. Ndugu zangu, tunajua sasa hivi kumekuwa na changamoto kubwa, tunausikia ushoga unazungumziwa. Msidhani ushoga hujafika huku kwetu. Naomba niwaombe sana walezi, hakikisheni mnawasimamia watoto wetu vizuri wanapokwenda shuleni, wanaporudi, endeni kufuatilia nyendo zao kuhakikisha kwamba wanafundishwa na kuyaishi maadili yaliyo mema. Tunaamini hao ndio viongozi wa kesho. Lakini si hivyo tu, sasa hivi walezi na wazazi tumebaki nyuma, tumewaachia walimu, ndio tumewakabidhi kazi kubwa ya kulea na kuwafundisha watoto wetu. Umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu. Ninaomba sana sana tushirikiane wazazi pamoja na walimu wetu kuwalea watoto wetu kwenye maadili yanayotakiwa. Watoto hao tusipowalea vizuri, kesho wanaweza wakabadilika wakawa maadui kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo niwaombe tuketi na watoto wetu tuwafundishe uadilifu, ikiwa ni sehemu ya kutengeneza viongozi wa leo. Kowaki oye! Watoto safi! Hebu niwaone watoto, hebu niwaone watoto. Watoto wako wapi? Watoto mko wapi?